Kuja kujenga kesi hizi ambazo kila mtu anajua ni feki, na huku mmeshapewa kazi kubwa sana ya kujitetea katika mambo kama mauaji ambayo tayari imeshathibitishwa kwamba mauaji yamefanywa na polisi, alafu una target watu ambao tunafahamika kama human rights defender. Maana wanapenda sana kutuita tu activist, lakini sisi ni human rights defender. Sisi tunapambana kuokoa maisha na wengine sisi hatujaanza jana wala juzi, tumeanza miaka mingi hii kazi tumeifanya. Kuna kesi tayari iko Umoja wa Mataifa ya utekaji na mauaji yale ya Mzee Ali Kibao na wengine. Sasa kuna hii kesi ya Masaka. Sasa ukianza kututarget, actually unachofanya ni unamaliza kabisa Samia Suluhu, kwa sababu sasa tunapata kesi, tunaenda vizuri kuonyesha kwamba hawa watu hawa ndio wamefanya kweli na wanatusingizia na wanataka kuhakikisha kwamba sisi hatuendelei na kazi yetu ya kutetea. Sasa labda tu kwa sababu tuko wengi kidogo, nitoe ushauri na ushauri mzuri tu.
Dada, tunakupa nusu saa nzima, yani tiririka tu, tiririka.
Nusu saa nyingi. Labda Nusu saa nyingi, lakini ushauri tu.
Wewe mwenyewe wewe tiririka.
Ushauri nadhani ambacho kinatakiwa watu waelewe kwanza, ambao wako pale juu pamoja na Samia Suluhu na wengine, waelewe kwamba muda wao umefika. Muda umefika ule ambao sasa watu wanajipima kwamba wanasema sink or swim kwa Kiingereza, yaani kwamba ukiwekwa kwenye maji unaamua kwamba mimi nitaogelea, nitapambana hivyo hivyo hata kama hujui kuogelea vizuri, lakini nitajitahidi nisizame, au nitaamua au nitashindwa nitazama. Sink or swim, muda wenyewe umefika, na muda huu umefika kwa sababu sasa hivi ule uchafu, ule ukatili, dhulma zile ambazo mlikuwa mnafanya gizani, sisi wengine tulikuwa tunapambana miaka mingi kuieleza dunia, lakini dunia ilikuwa haitusikilizi, kwa sababu ukimwambia watu 200 walitekwa ndani ya miaka 4, walikuwa wanatuangalia wanasema, ah, lakini si unajua Gaza watu wanauawa. Hivyo wanafahamu kwamba sasa hivi ajenda ya Gaza imeenda imechukua back seat ukikompare na Tanzania. Yaani sasa hivi Tanzania imekuja kuwa ishu kubwa kimataifa. Sasa mnavyoanza kupambana na wanaharakati, mnataka kuframe wanaharakati ambao walikuwa tayari wanatoa taarifa kuhusiana na mambo yenu, basi mjitayarishe kwamba hapo kitakachotokea ni kwamba mnaenda kupewa kesi moja kwa moja bila shida, na huyo ambaye mnafikiri mnamtetea, huyo Samia Suluhu, ndio mnamsulubu kabisa. Kwa hiyo mimi nashauri kwa wale ambao bado labda wana genuine interest na Samia Suluhu, huu upumbavu waache. Watu ambao wamehusika kuua Watanzania wanatakiwa wawajibike, na kwanza inatakiwa tuanze na wale wa chini. Kwa nini nasema hivyo? Kama kuna busara humo ndani, waanze na watendaji, ili mkichelewa, ikishafika ile Disemba 9, watu hawatakuwa tena wanadili na hawa wa chini. Yaani mtu kama Mafwele atakuwa hana interest tena. Interest kubwa sasa itakuwa ni Samia Suluhu. Kwa hiyo mimi naomba nirudie tena na washauri, kama mna akili hata kidogo tu, hamhitaji kuwa na akili nyingi, akili kidogo tu, basi natakiwa muache upumbavu kama huu. Kama mnataka kujitetea, tafuteni njia. Sasa kingine, of course nimemsikia hapo Habila alikuwa ameongea vizuri kabisa kuhusiana na mipango yao, lakini kumbukeni huku wanamtuma Kombo, huyo ambaye ndio waziri haramu wa nje, anapiga masimu, anahangaika. Sisi tuna taarifa zake na tunamchora. Anapiga simu, anahangaika, mara mtume sijui balozi wa wapi, hawapewi fedha. Na waelewe, sisi tunafahamu kote walikopita, tunafahamu kote walikoenda kuomba, na ni hivi, hamtapata. Na itafika kipindi nchi mtashindwa kuiendesha. Sasa kama mnataka kuizamisha nchi yote pamoja na utawala wenu ni sawa, ila mi ambacho nashauri ndani ya CCM, ndani ya vyombo vya usalama, kama kuna wazalendo wamebaki, kwa nini nchi imng'ang'anie mtu mmoja alafu yani mnataka kudestroy maisha ya watu milioni 60 70?
Sijui kama mna maelezo haya. Mi zaidi ya hapo tu niseme kwa sababu nimepata fursa, nashukuru sana na nawashukuru sana vijana wa TikTok, ni kwamba kitu ambacho kinatakiwa serikali ielewe hii ambayo ni haramu. Vijana sio wajinga, vijana wanajielewa. Hakuna mtu kama mnavyosema sijui kuna kushawishi, sijui kufanya nini, kuwalipa, hakuna mtu analipwa. Maandamano ambayo ilitokea 29, 30, 31 mpaka tarehe 1 watu bado walikuwa wanaendelea kuandamana. Hakuna mtu ana uwezo wa kulipa. Yaani hata mje na mabilioni ngapi, hakuna mtu ana uwezo wa kuwalipa watu wote hawa. Watu wametoka kwa sababu wamechoka. Vijana wametoka kwa sababu wana akili, wanaelewa. Lakini nadhani kuna shida nyingine ya pili ambayo inakuja na imeshaanza kujitokeza. Watu wakikosa haki kupitia mahakama, kupitia nafasi ambazo zipo, ambayo sasa hiyo inaweza ikawa ni kwa njia ya hizi tume na kadhalika, kutakuwa na shida kubwa. Na sasa hivi washukuru kwamba bado tupo ambao sisi tunaweza tukaongea kwa sauti kubwa na bado tukaomba kwamba watu wafanye maandamano ya amani, waendelee kwa vitu vya amani. Kujaribu kutusingizia kwamba sijui tunaleta ugaidi, tumewalipa watu wafanye nini, ni uongo. Lakini mkiendelea kutusingizia, watatokea watu, na hawa watu sio sisi, ni watu ambao hamtawajua, na ni watu hata watakuwa ni watu ambao mimi naweza nikasema they are shadows, yani ni kama vivuli tu, na wakaamua kwamba sasa sisi tutatafuta haki kwa njia ambayo tunaijua sisi. Nchi inaenda kuungua kabisa. Sasa hawa watu ambao wamemzunguka Bi Samia ni watu ambao hawana hekima. Muda umefika. Either wanasema kwamba inatakiwa a style up, atafute watu ambao wanaweza kumshauri vizuri, angalau akisema anaondoka aondoke kwa namna fulani ambayo bado atakuwa na maisha baada ya siasa. Kuondoka kwa fedhea hii ni mbaya sana, mbaya sana, na kuna kitu ambacho hawakioni, lakini mwisho mbele inazidi kuwa mbaya kwao, sio kwetu, ni kwao. Sasa nirudi kwa waandamanaji, kwa Gen Z, lakini pia kwa Tanzania wote. Msiogope, tusiogope. Sasa hivi walichobaki, yani kitu pekee walichonacho ni hofu. Kwa hiyo hiyo ya kusema sijui watafunga, sijui wataleta curfew. Kwanza wakileta curfew, tutawafungulia kesi ndani ya nchi, nje ya nchi, kila mahali. Wakasema sijui kwamba watu watazima internet. Jamani, naomba nitoe tahadhari hapa. Makampuni ya simu yatakayozima data, kwa sababu kwanza hamzimiwi na TCRA, ni makampuni ndio yanakubaliana kuzima data. Tutawapeleka mahakamani, na mahakama tutakazoanza nazo ni zile za nje, kwa sababu kule tukiomba sisi tulipwe fidia, jamani, tutalipwa fidia nzuri. Ndio yale tuliambiwa kila Mtanzania atapata noa. Yaani hiyo inabidi tuipige vizuri. Kampuni kama Vodacom inabidi uipeleke mahakamani uombe kafidia ka maana. Kwa hiyo tutafungua kitu kinaitwa class action suit, tutatoa taarifa kwamba jamani, Mtanzania yoyote ambaye ameathirika, ambaye ni mteja wa Vodacom amefungiwa data, anaweza kujiunga na hii class action suit, tunaenda kuifungua UK, unapiga. Kwa hiyo mimi naomba nitoe tahadhari, acheni kushirikiana katika uovu. Wale mahoteli ambao walikuwa wanatoa nafasi kwa watu kwa ajili ya kwenda kufanya uovu, kwa mfano kwenda kuwaweka wale masniper, hebu acheni haya mambo, msishiriki. Hii imeshakuwa kesi ya ICC, achaneni na hiki kitu. Nyie cha kufanya ni kuambia kila mtu apambane na hali yake. Polisi, wewe ambaye unapewa submachine gun ukaue watu, achana na hiyo kitu. Yaani wewe chukua hiyo silaha yako, ukiweza kaifiche, kakae nyumbani na mke wako, watoto wako, achana na hii kitu. Sasa hivi tunahitaji kuokoa taifa. Hatuwezi kama taifa tukaanza kuuana, kufanyiana vitu vya ajabu kwa sababu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Samia Suluhu eti abaki madarakani. Haiwezekani. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, nisiongee sana. Ila nchi ni wananchi.
Wenye nchi ni wananchi. Sisi tukisema hatutaki fulani atutawale, hatutaki kitu fulani, tusikilizwe. Usipotusikiliza ukaanza kusema kwamba unaleta ubabe, unataka kutufunga, unataka kutufungulia kesi ya uongo, unataka kutuua, ututeke. Sasa haya mambo yanawezekana kwa kiasi. Utakapozidisha ujue kutakuwa na reaction, na hii reaction hakuna mtu ataweza kusimamisha. Shukran.
Asante sana dada, asante sana, tumefurahi sana maana siku nyingi, kila siku watu wanataka wasikie sauti yako kupitia bunge lao na spika wetu Nuruvasi hapo. Kwa hiyo labda kwa sababu bado upo, tutaomba labda watu kama wawili upande wangu na wawili upande wa Nuruvasi, japo wakuulize tu maswali, maana ndo leo mara ya kwanza. Tutapenda tupate watu wanne wakuulize japo maswali wakati tunaiprotect nani akaunti ya Abil.
Na watu wana comment kwamba Sativa yuko hapo chini, yuko kwa jina la Sativa.
Basi ngoja na Sativa aje aongee kabisa, afu baadaye tutawauliza maswali kidogo watu na Abil apate kuwa anapumua pumua hapo kidogo. Walete kati, walete kati. Sativa karibu. Makombolero. Chaka, chaka, chaka. Karibu.
Sativa, karibu Omboi.
Asante sana mwana. Kwanza sijui nasikika vizuri.
Unasikika, unasikika.
Yeah. Kwanza nipende kuwapongeza Watanzania wenzangu hasa Gen Z kwa sababu huko duniani tunajulikana kama bunge la Tanzania likiongozwa na Gen Z. Tumeiheshimisha nchi mpaka sasa. Kazi kubwa ambayo inafanywa na Habil, lakini bila kumsahau moderator Sama, ni kazi moja kubwa sana. Kinachofanywa hapa TikTok kimekuwa kikifanywa X kwa miaka kidogo na Shangazi Maria amekifanya kwa muda mrefu since 20 nadhani 2023 hivi, miaka kama mitatu hivi back to back anafanya kama hivi tunaofanya. Kwanza nipende kuomba kitu. Naomba hili jambo lisiwe na mwisho kwa sababu bado tunahitajiana. Kwa sasa focus ni Disemba 9, lakini bado tunahitajiana kwa sababu mapambano inabidi yaendelee. Lazima tukubali kwamba kama taifa tumeshavuka level ya mambo yale ya mamipira mipira, sijui Yanga Simba, umbea umbea, sijui amefanya hivi amefanya hivi. Tumeshavuka kama taifa, tumesha qualify hiyo level. Sasa tumefika level ya kureason, level ya kutaka kujua nchi yetu inafanya nini na wanafanya nini. Na kama mnavyojua leo nimepost bunge lilivyo, bunge haramu na cabinet ya mawaziri. Man, it's like ni yani kama bunge ni kama yani watu yani kama familia fulani hivi wamekutana mle ndani wanafanya mambo yao then wanaondoka. Yani nchi inaendeshwa na familia. Inaumiza sana. Yani hii inamaanisha kwamba sisi ambao hatujawahi kuwa na wazazi ambao wamewahi kuongoza hii nchi, manake hatufai. Yani sisi tutaishi na tutakufa kwa kuongozwa hadi tunakufa. Hii hai make sense. Tuna watu ambao vijana intellectual wapo mtaani, wana uwezo wa kujenga hoja, wana akili nzuri ya kuongoza wenzao, lakini huoni bungeni huko ambako tunawataja. Yote hii shida ni kwa sababu kuna familia fulani zimejimilikisha hii nchi. Sasa kwa sababu wao wameamua kujitengea bunge kama sehemu ya kututawala, basi na sisi tunabidi tutengeneze bunge letu ambalo ndo hili kwa ajili ya kuweza kuendelea kuijadili nchi yetu na kupanga mema na mambo ya mbele kuhusu nchi yetu, na sisi ni wengi kuliko wao. Hii kauli naipenda sana kwa sababu ina kibali kutoka kwa Mungu. Yaani unaposema sisi ni wengi, kwa hata kwenye kitabu cha Biblia kinasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kama hapa tupo watu karibia 5,000, kwa Instagram watu zaidi ya 3,000, it means watu zaidi ya 10,000 wamekaa wanatusikiliza, wanasikiliza mambo kuhusu nchi yao. Leo hii mboga mboga wakiitisha hata press live zao hazifikagi hata watu 10. Yani it's like anaangalia Samia, anaangalia hapa katibu, anaangalia nani, yani wao kama wao wanajiangalia wenyewe, ila no one is interested kwenye kuwafuatilia wala kujua wanaongea nini. Lakini sisi tuna platform, tunasikilizana na ni wengi. So hiki tunachofanya tusiache, tuendelee. Lakini lingine ni kumpongeza Habil. Ujue Mungu anasema anampa mtu kilema na mwendo. At first, miezi kadhaa nyuma tulikuwa na Polepole. Polepole alijitahidi sana kutufungua vichwa baadhi ya informations ambazo tulikuwa tuzijui kuhusu nchi yetu. Watu pale ndo wakawa wanaguswa, wanawiwa kufuatilia nchi yao kupitia Polepole. Wakamchukua Polepole, hatunaye. Lakini ndo kama hivyo, Mungu anakupa kilema na mwendo. Leo hii tuna Habil anatupa information nzuri kabisa, information ambazo hata Polepole hakuwahi kuzitoa hivi. So thumbs up to Habil, mwanangu, unafanya kitu poa sana. Yani umekuja kufungua vichwa vya watu wengi sana. Na hii siku zote tunasema siku moja jina lako litaandikwa kwa wino wa dhahabu. So tuendelee kufanya hivi, tusiache. Lakini pia tuna task kubwa mbele tarehe 9 Disemba. Ni task ambayo inabidi kila mtu ajue kama anabidi awajibike. Mi kuna wale watu waga kwenye comment nasoma na naishia tu kuumia, yani mtu ana comment as if kwamba hayupo part ya hii movement, yani haengage kabisa. Fanyeni hivi, fanyeni hivi. No, hii ni issue yetu wote. Hata kama hutashiriki kwenye kuandamana, basi at least be part of the team. Post kitu positive kuhusu movement ambayo tunaifanya. Be positive. Tunahitajiana kwa hali na mali. Yani kuelekea tarehe 9 Disemba ni lifestyle, yani tunabidi tuende, yani maandamano yameanza saa hizi. Saa hizi tunayafanya maandamano kupitia social platform zetu, tunayafanya maandamano kupitia tunavyoongea, ila tarehe 9 ndo inakuwa physical, tunaingia street. So tunapokuwa kwenye maandamano hivi sasa kupitia social platform, let's engage, be positive, jaribu kushiriki pia, be part of the team. Hiyo ndio itatuwezesha kufanikisha hili. Lakini mimi sio mwongeaji sana, na jana ni alinicheki Nuru kuwa nipande pale Instagram, nilishindwa kutokana na sikuwa tayari kuonekana sura kwa wakati ule, lakini nikasema lazima niongee na ndugu zangu, jamaa zangu leo kupitia TikTok niweze kushare idea zangu, niweze kutia moyo ndugu zangu. Na nimekuwepo hapa kwenye hii platform, sio tu leo, nimekuwepo nafuatilia, imekuwa mfululizo, lakini pia najaribu kupost kwenye platform zangu kuhimiza watu tufike hapa, kushiriki, kusikiliza, tuhamasishane. Watu wana hasira na nchi yao, tuendelee kutiana hasira. Tarehe 9 Disemba tukafanikishe jambo letu. Na uzuri mpaka sasa dunia nzima ipo na sisi, na kitu ambacho watu hawajui ni this time around dunia yani ndio itakuwa yani macho yote na sisi. So hawatafanya yale mambo ambayo waliyajaribu kuyafanya, na hata wakifanya this time around itakuwa ni mbaya sana kwao, na wao wanajua itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo tusijaribu kukatishwa tamaa hata kidogo, tupo mwishoni. Yani kama ni ng'ombe tumemla ng'ombe mzima, imebaki mkia. So hebu kila mtu ajaribu kuvaa hiyo hali kwamba it's like kesho unawaza kwamba yani baada ya tarehe 10 Samia hayupo, Mwigulu hayupo, takataka zile baraza la mawaziri wote hawapo. Sasa tunaanza upya kama nchi. Jaribu kuvaa hiyo hali, then upate hiyo feeling, then tarehe 9 utoke, Tutoke kwa pamoja tukafanye jambo kwa ajili ya nchi yetu. Tuko mwishoni kinoma, yani tukiweza kutoboa tarehe 9 basi it's all done. Yani tunafanikisha hili jambo na tunakuwa tumelipa maisha ya ndugu zetu ambao yamepotea kwa kikatili sana, na obvious tuendelee kuwakumbuka kwenye maombi yetu na majina yao yataandikwa kwa wino wa dhahabu siku moja, maana ushindi upo mbele yetu. So tuendelee kupambana. Mimi sinaga details nyingi za ndani kuhusu nchi yangu. Mimi napenda kuhamasisha watu, napenda kumotivate watu wajaribu kuengage kwenye hii movement. Hiyo ndio issue ambayo ndio talanta ambayo mimi pia Mungu amenipa, ila kwenye kushare details kufanyeje, hapana, mimi sijabarikiwa hicho kipawa. Mimi ni katika kumotivate watu, kuhamasisha, na ndio hicho ambacho kinaniweka kwenye riski kutafutwa sana, kwa sababu inaonekana nimejaribu kuharibu vijana wa Gen Z wengi. So tumeshinda ndugu zangu. Mimi sio mwongeaji sana, Brother Sama, naomba niachie mic kama tutahitajika, nipo hapa.
Okay, labda tu watu tu ndo nataka tu kwa sababu mmekuja hapa watauliza tu maswali kidogo afu baadaye tutaendelea.
Kama kuna mtu anasema Mange, sijui Mange yuko hapo chini au sijui ni watu wana nani wanazusha kwenye request hapo, wanasema sijui Mange yuko hapo chini.
Yeah, wanasema mpandishe Damange.
Yuko wapi? Yuko kwenye request au yuko amebonyeza request? Eh?
Ngoja tuwaulize chini wanaotuma message, maana hata mimi naona message wanasema mpandishe Damange. Ngoja tuwaulize.
Tumwangalie. Kama yupo mwambie abonyeze request.
Ah, wanasema yupo hapa chini, kila mtu anasema mpandishe.
Leo
Mange, tunaomba ubonyeze request kama upo.
basi, leo pa moto leo. Leo vikosi vyote leo wajitahidi leo kumshusha Abili dola 100,000. Mpaka saizi serikali imeshakula hasara dola 200,000. Hii serikali hii baadaye washughulike na vitu vya maana. Simuoni mbona?
Hata mimi najaribu kumwangalia lakini simuoni. Wanasema yupo. Ah,
Damange, bonyeza bonyeza hapo kwenye request tukuone juu. Atakuwa labda wamemuona huko, maana si comment kwenye comment unamuona.
Kaka Sama, hebu nipunguze mimi nishushe chini umpandishe Mange. Abonyeze request kama yupo. Nishushe mimi. Utanipandisha baadaye. Niendelee mimi kumtafuta huko.
Okay jamani, tuko vizuri kabisa, tuko vizuri kabisa. Mmeiona serikali yetu inavyovuja pesa. Nadhani mmeaona, tuliyasema hapa wakati moderator anamtafuta Mange na tunasubiri watu kuja kuuliza maswali. Mmeona hasara alizotutajia hapa Bill. Kweli serikali yetu inatia hasara kweli kweli. Kwanza ina mikataba 21 imeivunja, imevunja bila kuwataarifu wananchi. Umeona, wamevunja mikataba mingine imevunjwa ovyo kabisa. Kuna mkataba mwingine umevunjwa kwa sababu mtoto wa rais kanyimwa tu dola 500,000. Mtu yani, mtoto wa rais kanyimwa dola 500,000 kwenda kufanya pati Uingereza. Hebu angalieni nchi tunavyopelekwa. Kuna mambo mengine ya ajabu. Kuna mtu kapewa mgodi kwa sababu mtoto wa rais kakamatwa. Hayo yote tumeyaona hapa, tunayasikia hapa. Kwa kweli nchi imefikia pabaya sana jamani, nchi imefikia pabaya sana. Hebu angalieni vitu kama hivi. Alafu walivyokata umeme nini internet siku 4 wanadaiwa mabilioni. Nadhani mmesikia jana Abili kasema wanadaiwa bilioni na billions, alafu bado kuna kampuni ya Marekani nayo inawadai. Hebu angalieni, alafu hizo pesa wasemi, Msigwa haji kusema. Haya, Msigwa ameshawaambia mama anakulaga mayai ya samaki kavari sijui. Mama anakula mayai ya samaki tena, na samaki wenyewe anapiga simu achaguliwe samaki aliye zeruzeru.
Hii tucheke kwa mashine kwanza. Samahani dada Maria. Hapa huwa tunacheka kwa mashine siku nyingine tukipata kitu cha kufurahi. Mama anakula mayai, kwa kweli yale mayai yanafurahisha. Anakula mayai ya samaki, tena anachagua na samaki awe zeruzeru. Bila samaki zeruzeru hali. Mama anakunywa maji anayanunua Marekani, maji yanaitwa Fiji. Yanakaa sita, yanauzwa 704,000, maji sita. Wakati Zanzibar maji yapo, Dar es Salaam maji ya uhai yapo. Yaani hapo yote kwa sababu sisi tumeshageuzwa kama masanamu sanamu. Haya, Abili katuambia kumbe Lowassa ana maapartment mengi huko Sweden. Yaani ana njaa. Fikirieni hizo pesa zile za kipindi kile za kujiuzuru zile za zilizoleta mzozo. Lakini nchi ipo tu eti si ya 12 kwa umaskini duniani. Alafu ukiingia humo unaangalia ni nchi sijui ya 6 kwa madini duniani. Alafu watu hamna hela kama kawaida yetu. Kwa abiria nani wa vijana wengi wanatembeza sumu za panya Dar es Salaam. Na kakutangazia nauza sumu ya panya kijana kwenye nchi ya magoldi. Mabinti wanatembeza miogo gereji. Tena miogo sio iliyopikwa, miogo mibichi wameikatakata vipande vipande. Nchi ya kimaskini kabisa. Alafu anatoka waziri anasema tumetengeneza ajira. Ajira zimetengenezwa eti nini? Boda boda. Anyway, tutafika tu mbali huko. Dada Mange kama yupo mpandisheni, wakati tunawapa watu waje waulize ulize maswali, wakati Abiri tunamsubiri. Umemwona?
Sama tuko Sama Maria hapa nilikuwa nasema wako live bunge la Ulaya hapa wanapiga spana safi kabisa. Iko streamed live.
Awesome.
Wanapiga vizuri spana inakuja.
Zimepigwa spana mpaka nimeona na mimi. Nasikia mpaka moderator anajibu. Inapigwa, nimeona hapa kwenye simu nyingine. Mpaka moderator anajibu. Nasikia vijana wameshambulia kweli kweli. Mpaka moderator anajibu, jamani tulieni, tulieni, tunaende. Nimeona hapa mpaka moderator anajibu. Limeanza saa 2 kamili kuijadili Tanzania. Tushikilie hapo hapo, tushikilie hapo hapo. Nuruvazi, wape watu waulize maswali huko. Karibu, karibu Abil, karibu Abil.
Okay, asante sana kaka Sama na asante kila mtu ambaye yupo hapa sasa hapo anatusikiliza. Tukiwa tunasubiri watu nyingine wakuwe wanakuja kwa lengo ya kuwauliza dada yetu na kaka yetu Sativa masuala na waweze kutusaidia kutupea maarifa na kutusaidia kutupea hekima na kutufundisha adabu. Bado niko na taarifa ambayo ningependa kabla sijakuwa akaunti yangu kushambuliwa niendelee kuwapa juu ya jitihada ambayo naifanya ya kuhakikisha kwamba tuna paralyze serikali hii peke zake ikuwa inaweza kusurrender kwa raha zake kabla ya kufika kutumia manguvu. Ndugu zangu ya Tanzania, kuna kitu duniani inaitwa AIS. AIS maana yake ni Automatic Identification System. Maana yake kwamba kuna mfumo ambayo unaweza ukaona ratiba nzima angalau ya miezi 6 mbele juu ya meli za kimataifa ambayo inaenda kwa bandari yeyote ile duniani, kwa bandari yeyote ile duniani. Na kwa sababu mi nakuwa napenda kusema jambo ambayo itawasaidia ndugu zangu wengine peke zao waende wakasome. Kwa hiyo ninawaambia kwamba mnaweza mkatembelea, kuna website ama kuna line inaitwa CDEX Vessel Tracking Tool. Sasa ndugu yangu, kwa nini nawapa hii taarifa? Nawapa hii taarifa kwa sababu kwa mujibu ya taarifa rasmi, nchi yetu ina uchumi yake mkubwa inategemea kwa misaada, inategemea kwa utalii, inategemea kwenye madini na sana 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 inategemea kwenye bandari. Kwa upande ya utalii tumefanikiwa kuparalyze kwa sababu tumeandikia balozi yote ambayo inawakilisha nchi zao ndani ya Tanzania kuiambia kwamba kutoka tarehe 9 Disemba tutakuwa na maandamano makubwa ya amani isiyokuwa na kikomo Hivyo basi tu kwa barua zetu tukaziambia balozi kama za European na America na ama nchi nyingine kwamba hii Disemba haitokuwa wakati bora kuleta watalii. Hivyo basi nikawasihi washauri raia zao wasikuje kutembelea nchi yetu. Na kwa upande ya madini kuna mambo mazuri inaendelea, lakini kwa sababu tulisema maandamano zetu tuzifanye ya amani yasiyokuwa na kikomo, na tumekubaliana tukalale kwa bandari pale, lakini kwa upande yangu binafsi nimeparalyze bandari kwa njia hii inafuata ambayo inaenda kuambia. Katika mfumo wa Ship Atlas ambayo inaonyesha SeaDex Vessel Tracking Tool, inaonyesha mameli gani ambayo inakuja na zitakuja lini, zinakuja na ma container mangapi, itakaa Tanzania kwa muda ngapi, kwa miezi mingapi, na inakuwa inalipa pesa ngapi. Kuna mashirika 9 ambayo yapo kwenye ratiba ya kudumu ya ruti zake kwa nchi zinatoka kuja Tanzania. Mashirika ambayo yanasababishia mchango mkubwa sana ya uchumi ya Tanzania juu ya pesa ya kigeni na makazi yake kufanya. Na mashirika hayo ndugu yangu, ya kwanza inaitwa Maersk, ya pili inaitwa MSC, ya tatu inaitwa CMA CGM, ya nne inaitwa Hapag-Lloyd na ya tano ni Costco/China Costco, na nyingine inaitwa One na nyingine inaitwa ni OOCL. Peke zake ita watu kama Adani pamoja na DP World kuja kuitaka ile mabandari yetu. Sasa ndugu yangu, leo pamoja na kesho pamoja na Friday tunakamilisha barua zenye taarifa rasmi ambazo tunazipeleka kwa haya mashirika 9 niliyowatajia ambayo mameli zayo zinakuja bandari yetu ya Tanzania kuja kufanya kazi. Taarifa rasmi hiyo tunaijulisha juu ya maandamano ya amani yasiokuwa na kikomo, maandamano ambayo tutalala usiku na mchana kwa bandari na kuhakikisha hakuna shughuli yeyote ile itakuwa inafanyika kwa bandari. Na kwa mujibu ya mabarua hizo naandika, nimezipeleka kwa secretariat ya kila shirika ambayo nimewatajia. Najua wako mtu nyingi mnaona meli inaandikwa kama CMA CGM. Tunapeleka kwa secretariat ya CMA CGM kuiambia kwamba kutakuwa na maandamano makubwa ambayo yatazuia shughuli ya bandari. Target ya vijana ni kukaa pale kuhakikisha hakuna operation yeyote ile inafanyika. Na kwa barua hiyo sasa nitawaomba wa cancel route zao zote kwa sababu hawatafanikiwa kufanya kazi zao. Lakini pia nitawaambatanishia maushahidi mbili. Ushahidi ya kwanza, jana niliwapia taarifa ambayo imechapishwa na Marcus kutoka Yeah, I'm talking on the phone. Tutawekea taarifa ambayo ya Bwana Marcus ya kutoka Maritime inaonyesha juu ya hasara kubwa ambayo imeweza kupatikana kwa masiku 4 kwa sababu tu hakuna internet. Sasa pia nitawaambatanishia na ushahidi ya mauaji na picha ambazo tumezitolea metadata ambayo iko na ushahidi na mavideo juu ya mauaji. Na bado kama haitoshi, nitawaekea pia ushuhuda kwamba kuna kesi tayari rais ya Tanzania imeshtakiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa sababu dada yetu katuambia kwamba hawa majamaa hawana pesa, lakini pesa yao sasa wataitegemea sana kupitia bandari. Naomba kuhakikisha kwamba hizi mataasisi 9 ya mashirika ya mameli za makonteina wanaingiza pesa nyingi sana kwa nchi yetu, ni mabillions of pesa, lakini mpaka Ijumaa kila secretariat ya shirika ambayo nimewatajia watapokea taarifa rasmi na yenye ushuhuda na yenye vielelezo, na nitawahakikishia kwamba hawa majamaa wata cancel route zao kuja kwa nchi yetu kwa sasa hivi, jambo ambayo itamweka DP World pamoja na Bwana Adani kushindwa kuendelea na kazi kwa sababu watakuwa hawako na kazi yeyote ile wanaweza kufanya. Ninaomba sana muniombee na tumweke Mungu zetu mbele juu ya hii jambo ambayo tunaifanya, na Mungu atujalie nidhamu na hekima na busara ya kujua mambo zetu tunazifanya vipi ili tuweze kufanikiwa. Ndugu zangu, tukue na amani na tukue tunajiamini.
Tupo kwenye line ya kushinda. Nitasimama hapo, tuendelee kuongea tena. Asante.
Okay, asante sana Abel. Ahmed Nuruvasi, kama kuna watu wanaweza kauliza maswali hapo kwa dada Maria na Sativa. Nuruvasi.
Ya niko na ya nimepandisha watu wawili, utavumilia huo mwangi kwa sababu nasikiliza from nani Bluetooth speaker. Okay, niko na watu wawili, nitaanza na nani na mtu mmoja na wa pili nitamaliza, nitapandisha wengine baadaye. Nani Kemi, karibu.
Asante kwa sababu tumepata nafasi ya kuhoji maswali. Swali langu la kwanza linaenda kwa Damaria.
Okay.
Oh,
Ngoja ni confirm, ngoja kwanza ni confirm. Nani mnasikia huko upande wa pili? Sama?
Ndiyo, tunasikia.
Mnasikia? Okay. Twende nani? Chimi.
Swali langu la kwanza linaenda kwa Damaria kwamba tunajua mna struggle na nyinyi uko kwa nafasi mlizonazo kama ma human rights fighters kupambania hili swala, na umetupa taarifa nzuri hapo kwamba mna taarifa ambazo mnazo kwamba hii serikali haramu inajaribu ku escape from the truth kwa kufoji. Sasa kuna hatua ambazo mmezichukua ili kuzuia hiyo forgery ya serikali, au mmetega kama trick kwamba wajichanganye waingie kwenye huo mtego ili mmalizane nao mbele ya safari, au kama kuna hatua ambazo mmechukua ili wasifanye hiyo upuuzi wanaotaka kufanya, utuambie. Kama hamjachukua kwa lengo la kwamba mmewaweka kwenye trap, nayo pia utujulishe. Swali langu la pili liende kwa Edgar, then nafunga mic. Brother Edgar Sativa, tunafuatilia akaunti yako sisi majenzi, yani ile push ya mabango bado hatujaiona. Sasa tulikuwa tunaomba au tulikuwa tunauliza au ratiba yako ikoje kuhusu kupushi sana mabango, yani tunatamani iwepo challenge ya mabango yapostiwe, mtu ameshaandaa bango lake limeandikwa kwa marker pen na aidha nguo au cardboard. Tunatamani hiyo, kila mtu awe na marker pen, mabango ya kuandika ndio yanamata, kwa sababu ukienda stationery utakuwa trace, mtu aandike mabango. Kwa hiyo tunataka hiyo kaka Edgar, kwa sababu wewe una followers wengi, hata wakibani account ukitangaza account mpya ni dakika 4 tu watu wamejaa. Kwa hiyo una mpango gani kupromote mabango? Hilo ndo swali langu in short. Mawili hayo, naomba nizime mic.
Sio mawili, nafikiri la kwanza ilikuwa ni kama nani? Ni kama maoni, unamshauri. Okay.
Kwa hiyo nafikiri
Okay, nafikiri maswali yameshakaririwa ili aulize mwingine wa pili ili tumalize kabisa. Si ndio nani dada Maria na Sativa?
Yeah, ni sawa tu. Ni sawa.
Okay, Obedi.
Yako sawa.
Obedi. Yo, hii inasikitisha. Unapanda juu kweli. Wako watu karibia 1000 na tunaangalia na watu karibia 10,000 na kitu. Alafu una mute ndugu yangu. Obedi. Okay. Sitakuwa na muda nani, I mean sitakuwa na muda wa kupoteza. Yeye nipandishe mwingine. Tunakomboa wakati hao watu wanapatikana kwa manati. So yes. So shahidi mwaminifu, karibu kwa maswali kwa maswali. Nenda straight kwenye maswali.
Asante. Mimi nilikuwa tuna swali moja kwa Sativa, na swali langu kwa Sativa lilikuwa ni naona kama Sasa nimeshindwa kuelewa ni kwa namna ipi ana au alikuwa anamaanisha nini wakati anaweka huo ujumbe. Naomba niulize tu hilo swali.
Okay. Kuna post ambayo Sativa nafikiri Sativa hilo swali linakuja kwako straight. So yeah.
Na nimesikia.
Okay, nafikiri tuanze na swali la kwanza Sister Maria. Mimi nitamute ili iondoe echo.
Okay, sawa sawa sawa, asante Nuru. Of course kama nilivyosema, hii taarifa tunayo muda na tumeshafanya consultation nyingi na watu ambao sitaeleza vizuri hapa mikakati ambayo ipo, lakini kuna vitu fulani, kuna mitego fulani tumetegesha na tunawaangalia tu, tunasubiri waje, lakini tu labda naweza tu nikasema kwa kifupi kwamba wakumbuke kwamba walifanya kosa ya kutaka kuniteka jijini Nairobi. Kwa hiyo hiyo kama hawajui ile tayari sisi kwetu ni silaha ambayo tutaitumia kwa kikamilifu sana, na ina maana kwamba kuna kesi pia hapo ambayo wakimove wanavyotaka kumove na sisi tuna move zetu hivyo tu. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Mimi ninarudia tena, nimeshawashauri hili swala waachane nalo, waanze sasa hivi kuangalia ni namna gani kila kwa sio tu anatekeleza, lakini pia alikuwa anasaidia hili jambo kulifanikisha la kuua maelfu ya Watanzania. Kwa hiyo ni hivyo tu kwa kifupi.
Shukran sana Sister Maria. Nafikiri aliyeuliza swali nafikiri amejibiwa vizuri. Brother Sativa, karibu.
Asante. Mimi nina maswali mawili nimeulizwa hapa, nimeandika. La kwanza ni mpango wa kupromote mabango, lakini la pili ni post yangu kuhusu bunge la Umoja wa Ulaya. Swali la kwanza, mpango wa kupromote mabango. Kwanza kulingana na nature ya maandamano yetu, saizi target kubwa ni kuhamasisha watu wawe na mabango. Hiyo ndo target kubwa, na kwa nature ilivyo ya Watanzania mimi ninavyojua, na yani kwa akili yangu ya kupromote kitu ilivyo, niliplan nianze promotion za mabango fungu la 10 la mwisho. Kama mtakumbuka maandamano ya Moi 29, wale wanaofuatilia page zangu za Instagram, tulipoingia fungu la 10, tulipoanza kuhesabu ile zimbaki countdown ya siku 10, ilikuwa na posti mawe kwa mawe, mawe mengi sana, na nadhani ile ilikuwa ni plan kwamba Watanzania ni watu wa kusahau na ni binadamu wote ni watu wa kusahau. Tunapokaribia karibu na tukio, ndo inabidi mambo yale ya msingi yapewe sana kipaumbele. Kwa hata hili la mabango nililiweka kwenye kategori hiyo. Leo tunahesabu zimebaki siku 13. Target yangu ni kwamba tukiingia fungu la 10 ndo tuanze kupiga yale mawe yale back to back mawe, yani inafika hatua mpaka akaunti inashushwa, unafungua nyingine within a day 100K, mnaendelea kufollow. Mimi mpaka leo wameshusha akaunti zangu zaidi ya 8 na watu bado wako active, watu wanafollow. Nikifungua hata jina sio Sativa, watu wanajua kabisa ni mchizi, ni yeye. So hiyo ndo target. Of course mabango ni muhimu sana kukumbushana, na nadhani nitaifanya kwa ukubwa zaidi tukiingia fungu la 10. Zimbaki leo tunahesabu bado siku 13. Tukiingia fungu la 10, you can see, utaona tu ubizi ambao utakuwepo kwenye page zangu za Instagram, mambo yatakuwa ni mengi. So kwenye hilo ni muondoe shaka, mpango upo na mabango ndo issue ya muhimu sana this time kwenye maandamano haya. Mabango ni ya muhimu kwa sababu hatuna mpango wa kufanya fujo yoyote. Tunataka dunia ione kwamba tulichokozwa, sio sisi tuliofanya kwa yale mambo, kwamba yani zile zilikuwa ni hasira baada ya kuchokoza, lakini sisi ni wastaarabu wakarimu na tunachodai ni hiki. So fungu la 10 Mabango mbele sana, posti za mabango zitatawala. So nitafungua akaunti nyingine. Saizi nina akaunti moja ya Edgar Edson 255, lakini nitafungua akaunti nyingine kwa sababu najua hiyo itadondoka. Nitafungua akaunti nyingine ndani ya siku mbili hizi nitawapa, ili wakifunga hiyo tunaingia nyingine. So ni mawe juu ya mawe. Kwa upande wa mabango nadhani nimeijibu hivyo. Issue ya bunge la Umoja wa Ulaya. Kwanza nadhani Mshua atakuwa mgeni na posti zangu, sio atakuwa haja nani anijui. Mimi ni mtu wa utani na promotion zangu mimi ni mfumo wa memes. Post anayosema nimeongea bunge la Ulaya ni ile ambayo nimeweka kimeza cha kamera na mic kimeandika guys, afu mimi nikaandika guys place, mimi nikaandika caption kwamba guys kesho, guys kesho place, hawa wabunge wa Umoja wa Ulaya wananyemelea rasilimali zetu guys, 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 kwa nini hamshtuki guys? Hiyo guys ni kauli ambayo wanaitumia sana Mwigulu Nchemba, na jana imetrend sana, watu wameanza kuitumia kama meme. So ukikutana na mtu anasema guys guys, wewe jua tu ni meme ya kumsanifu Mwigulu Nchemba. So hii ilikuwa ni post ya kusanifu, hamna issue yoyote. Ukitaka kuelewa hii posti, kasome post yangu ya nyuma ambayo nimeweka barua ya Bunge la Umoja wa Ulaya, wametoa mapendekezo karibia 7 hivi. Ya zile nondo 7 zile ndio utaelewa kwa nini nimepost hii post. It was all about memes, hamna issue yoyote ya muhimu. Ni utani tu. Ila all in all, kuwapongeza Bunge la Umoja wa Ulaya, wametoa mapendekezo ambayo ni mazuri kwa taifa letu na kesho wanapiga kura kupitisha. So tuendelee kuwa live, tufuatilie, tuendelee kuwa kupata updates. Tupo njia sahihi.
Tunashukuru sana Edgar. Umejibu vizuri. Nafikiri aliyeuliza ile swali utaelewa.
Okay,
By the way tunaelewa nani kwa wale ambao tunafuatilia Sativa, tunaelewa posti zake kama akiwa na post kama meme and all that. Nani Sama?
naam, umemaliza huko?
Captain,
Basi ngoja nakusikia.
niliwapa wanaume wawili, naomba niruhusu ili tuzingatie gender equality. Wanawake wawili waulize maswali straight alafu nimalize nifunge hapo. Unaonaje?
Okay.
Shukrani.
Sawa, kwa huko na huko nako huko nao utauliza wanne basi.
Okay, yes, yeah, tuzingatie hiyo gender equality. Cutie, karibu. Straight kwenye swali alafu ili tukomboe wakati.
Halo.
Karibu.
Nasikika Kaka Nuru?
Vizuri. Yo.
Kaka Nuru, mimi nilikuwa naomba uniweke kwenye kipindi cha kama vipi unaweza ukanishusha ukampandisha mwingine aulize swali. Mimi niko nahitaji kupiga nondo.
Okay, no problem. Basi poa, utashuka, atakuja ambaye anauliza swali. Naomba nani Jacqueline uendelea kuuliza swali wakati nampandisha mwanadada mwenzako mwingine.
Asante kaka Nuru. Kwanza naanza kumpongeza dada Maria kwa kazi nzuri sana na ngumu anayoifanya. Kwa sisi tunaanza juzi tunayapitia, mioyo yetu inauma, lakini namshukuru sana dada Maria kwa kutuongoza wasichana wenzie, na anamwambia asikate tamaa, tunampenda sana sana sana. Na pia naomba nimpongeze na kaka Santiza kwa kazi nzuri unaifanya ya kuhamasisha vijana wenzako na kuwatoa katika makundi mabovu, na mpaka sasa vijana na usikate tamaa na usije ukarudi nyuma na usije ukaonyesha udhaifu wowote ule, kwa sababu vijana wenzio watoto wa kiume ni wanakufuata wewe na mpaka wanaingia kwenye siasa ni kupitia wewe. Naanza kwenye swali kwa dada Maria. Kwanza dada Maria, nilikuwapo na swali kuhusu vifo vya wenzetu. Nimeona kuna linki ya kuandika yale majina kosei, kama sikosei, ni yale majina ambayo unaandika jina la marehemu na picha na kadhalika. Sasa mimi ni kwa swali langu ni kwamba ni kufuatana na hii serikali ovu ambayo inatumia kila njia, kila namna ya Kufanya maovu. Je, hii linki iliyoiweka ni ina usalama? Hilo ndo swali langu kubwa.
Okay, hilo swali kwa Maria na kwa nani Edgar hauna?
Kwa kaka Santiva mimi ninampongeza na ninamwambia tu asikate tamaa, wa vijana wenzie wanamfuata yeye. Basi mimi kwa kaka Santiva sina swali zaidi ya kumwambia azidi kuhamasisha vijana wenzie watoke kwenye mambo ya tumie kauli nzuri, kwenye mambo ya ovyo
Ya kipuuzi, sawa.
hivyo.
Okay, shukran sana and be blessed.
Asante.
Mary, karibu ili tumalize kabisa.
Asante, asanteni sana na nawashukuruni sana kwa mapambano, na nasema kwamba hakika ni Mungu amekusudia haya yote mpaka huyu hata kaka Abel yupo, ni kwa sababu Mungu amekusudia, kwa sababu sio jambo rahisi na sio jambo jepesi, na tuzidi kuombeana. Mimi swali langu ni kwamba kuhusu ndugu zetu ambao wamepoteza uhai kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 na miili yao haionekani mpaka leo hii. Tunakwenda kwenye maandamano ya tarehe 20, tarehe 9 mwezi wa 12. Je, hii miili tunaipataje ya ndugu zetu? Kuna ndugu ambao hawaonekani mpaka leo na hatujui wako wapi mpaka leo. Je, tunaipataje hii miili ya ndugu zetu? Angalau kama Watanzania au Watanganyika tumekuwa pamoja kwa ajili ya hili, kwa sababu ukiangalia serikali yetu haiko pamoja na hili. Ni sisi watu ambao ni hali ya chini ndio tuko pamoja na hili. Kama tuko pamoja na hili, tunawezaje kupata hii miili ya ndugu zetu ambao hatuko nao, na tunawezaje kuwasaidia wale ndugu ambao watu walikuwa wakisema haki kwenye live, leo hii wako gerezani kwa sababu ya kesi za uhaini? Nini kifanyike juu ya hawa ndugu zetu tuweze kuwasaidia? Kwa sababu imefikia hatua hatuwezi kusema ukweli, tunaogopa kutumbukia gerezani, kufungwa gerezani, tunaogopa mambo ambayo hayawezi hata kutumia familia.
Okay.
Ni maumivu makali sana. Tunafanyaje?
Mary, hilo swali ni zuri lakini umelidirect kwa nani?
Nitalijibu, usijali. Nitalijibu.
Okay. Asante. Damaria, karibu.
Asante, asante sana. Maswali ni mazuri. Nitaanza na hii ya Mary alafu nitaenda kwa Jacqueline kwa sababu it's very simple. Lakini kwa upande wa Mary ameuliza swali zuri sana na nadhani hii ni kitu ambacho pia mimi kinanifanya mpaka usiku na, yani kuna wakati nakuwa nakosa usingizi au naamka usiku wa manane kwa sababu nadhani hakuna ukatili mkubwa kama kuwaua watu, na asilimia kubwa sana zaidi ya 50 ya watu wameuawa wakiwa majumbani au wametoka kutafuta chakula au walikuwa wako tu kwenye shughuli zao wakauawa. Kuna kikundi kikubwa sana cha watu ambao wameuawa ambao ni watoto wa mtaani. Yani hicho kinaniuma kwa sababu ni watoto yatima. Fikiria watu jinsi walivyokuwa makatili, wanaua mpaka watoto wa mtaani, wale watoto yatima wenye shida. Kuna video zingine ambazo ziliwekwa, niliona kwa Mange na kwa wengine. Ukiangalia kwa karibu wale watoto, ukiangalia miguu yao jinsi ilivyokuwa ni chafu, hawana hata viatu wengine, hata nguo zao ni zimechakaa. Unaona kabisa huyu ni mtoto mwenye shida, alikuwa labda yuko mtaani tu anasota. Wameua watu wengi, wameua watu ambao wana matatizo ya matatizo ya afya ya akili, au ambao walikuwa ni maskini wanaishi barabarani, walikuwa wanaishi kwa kutegemea misaada. Sasa hawa kwa mfano tunawajuaje? Mimi kwangu swala hili la kufanya tracking ni kuhakikisha hakuna mtu anapotea. Yaani hata hawa watoto jamani, tusiwasahau, isije ikawa kama hawajapita duniani, kama vile hawakuzaliwa. Yaani inauma sana. Yaani mimi nimewaza kwamba maisha ya binadamu inapita hivi kwa sababu kuna mwanamke mmoja anaitwa Samia Suluhu ameamua baki madarakani, ameridhia watu wauawe, alafu anakuja kuuawa mtoto mdogo, labda amekuwa hajaomba kuzaliwa yeye katika umaskini. Kwa hiyo Mary nimemwelewa na nimesikia ile pain yake akiuliza tutawapataje. Sasa kuna njia mbili au tatu za kuwapata, ila nitaomba kitu kimoja, kama utaniruhusu Mary, nisiiweke sasa hivi hapa.
Kwa sababu hawa watu usiku na mchana kazi yao ni kujipanga na kufanya uovu. Yaani mimi sijawahi kuona watu waovu kama hawa. Nimejaribu kufuatilia katika historia na nimesoma mambo mengi. Niseme hata Hitler na Nazi ambao wameua mamilioni hatimaye kwa miaka mingi, kwa siku moja, yani hii spidi ya kuua watu, alafu on top of that kupoteza. Yani fikiria, kulikuwa na kesi ya mtu ameenda kuzika, familia imeenda kuzika, polisi wakaja na silaha wakanyang'anya mwili wakatokomea nayo, na ilikuwa imeshafukiwa wakafukua. Nilienda kuzisimulia Ulaya, yani wazungu waliniangalia, yani walikuwa wananiambia nirudie tena, mpaka nikawaonyesha ujumbe ule na mwanafamilia aliyekuwa nasimulia. Yani hawakuamini, wanasema sisi hatujawahi kuona tabia hiyo, ni ya ajabu, hawajawahi kuona. Sasa ukishaona kwamba pamoja na kwamba wana historia ya ukatili, lakini na wao wanakushangaa, ujue hao watu wamefika mwisho kwenye ukatili. Kwa hiyo kwenye kupata miili yao sio kwamba haiwezekani kabisa. Naamini kuna baadhi ya miili itapatikana, kuna baadhi inawezekana wameshayaharibu kabisa, lakini tutaendelea kwa sababu kuna njia mbalimbali za kuweza kuidentify, hata kama hautapatikana mwili wote, lakini at least kujua kwamba mtu fulani alikuwa yuko hapa inawezekana. Kwa hiyo hili swala najua linaumiza sana, lakini hasa tarehe 9 Disemba ni kuhakikisha hiki kikundi kiovu kinaondoka. Kujibu swali hilo la nadhani alikuwa anaitwa Jacqueline kuhusiana na hiyo link, hiyo link iko salama kabisa, inaendelea kufanyiwa uimarishaji, lakini data zote ziko salama, wala usiwe na wasiwasi. Na kama hivi tulivyokuwa tunakusanya hizi data, nyingine tunazikusanya kupitia DM, nyingine WhatsApp, na pia njia nyingine ni form ya Google, lakini pia kuna watu ambao wako kwa ground wanakusanya hizi taarifa. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba pale unapojaza, unapoleta taarifa, kwanza tunazihakiki. Kwa hiyo sasa hivi tumeweka mfumo na utaratibu backend, zinapitiwa, tunahakiki. Kwa hiyo hii ni utaratibu ambao tunataka kuweka ili kuhakikisha kwamba tutakapokuja kwenye kuwawajibisha watu, sio tu tunawakumbuka watu, lakini kusema kwamba tuna uhakika idadi fulani edha wamefariki, kuna wachache ambao wamekuja kupatikana wamejeruhiwa, lakini wengine ni wamepotea. Yaani ni kwamba watu wanasema tu walipigwa risasi baadaye amepotea. Kwa hiyo hii yote ni sehemu ya kuweka record, na baadaye naamini kwamba namna ambavyo mambo yatabadilika na kuwa bora zaidi, basi na sisi katika hili la kukusanya taarifa itakuja kuwa jambo ambalo eventually serikali itakuja kufanya, lakini si kwa serikali haramu hii. Asante.
Sama, tuende kaka. Asante sana Damaria, thank you so much, umejibu vyema.
Okay, okay.
Sama na nitawaaga basi kwa sababu bado na mambo mengi. Basi niwashukuru sana kwa huu muda.
Oh, unataka kuondoka?
Ya,
Okay, sio mbaya. Okay, basi haina tatizo. Tumefurahi sana, tumefurahi sana kututembelea kwenye nani yetu.
furahi sana.
Labda nilikuwa nataka nijue kitu kimoja tu hii nini hii kitu inaitwa Pan African. Hii labda unaweza ukaielezeaje maana yake nini na inafanya kazi gani katika Afrika?
Aha, Pan African ni neno linatumika sana kuonyesha kwamba ni Afrika yote kwa pamoja na ule undugu wa Kiafrika. Kwa hiyo Pan-Africanism ni falsafa ambayo pia alikuwa muumini mkubwa alikuwa ni Mwalimu Nyerere na Waafrika wengi wa awali, yani viongozi wale wa awali ambao waliamini kwamba Afrika inabidi iungane, lakini sio tu kwa maana ya sehemu yenyewe ya Afrika, lakini hata wale ambao wana asili ya Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni aina fulani ya harakati kuunganisha, na hata AU ilitokana na Pan African Movement ya kwamba kuunganika kwa mataifa huru ya Kiafrika. Lakini pia kama mtakumbuka kipindi kile awali kabisa walikuwepo Wamarekani weusi na wengine wengi wa Caribbeans na wapi ambao walikuwa sehemu ya hii movement, Na hii sasa hivi falsafa imerudi tena, imepata tena nguvu, lakini tunaiona sana kwamba hiki kizazi kipya cha Gen Z kimeweza kuitumia vizuri hii falsafa kwa sababu ya teknolojia. Kwa hiyo ndio maana sasa unakuta kuna upumbavu fulani ambao unaletwa pia na watu ambao hawaelewi masuala ya teknolojia, lakini pia hawana principles zozote, kwa sababu wao wanataka kuwa madarakani kujinufaisha tu, lakini hawaelewi kwamba Gen Z wanaweza wakatetewa. Kwa mfano kama tulivyoona na Gen Z wenzao kutoka sehemu mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na kwa mfano ndani ya Afrika Mashariki, Gen Z wa Kenya wamekuwa wakisaidia sana Gen Z Tanzania. Sasa unakuta wanaanza kuleta hizi siasa za kijinga kijinga za kizamani, kujaribu kutengeneza uhasama, lakini ukweli ni kwamba Pan-Africanism upo. Lakini kitu kingine, ujumbe mwingine muhimu kwa serikali, hawawezi kukaa kupiga debe kwamba kuna jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo sasa wao wanataka kwamba hiyo jumuiya iwe tu kwa malengo yao kama wanasiasa, lakini wakiona wananchi wanaungana katika juhudi zao mbalimbali, ikiwa ni pamoja na harakati, wanasema kwamba ile ni kuleta vurugu, sijui kuingilia mambo ya ndani. Kama ni hivyo basi, kwa nini mnyie mnakaa mpaka mna bunge lenu la East African Community? Sasa kama mna bunge lenu, mnachaguana huko huko kwenye siasa zenu, mnapelekana, mnapitisha masheria, mnapitisha sijui vitu gani, kwa nini nyie mnataka wananchi wasiungane? Sasa ni hivi, hata hii jumuiya ya Afrika Mashariki ni ya wananchi, sio ya wanasiasa. Kwa hiyo sisi tutaungana, tutashirikiana, tutasaidiana katika mazuri na mabaya, lakini wasituingilie na wawe na adabu, kwa sababu nimeshagundua siku hizi wamekuwa watawala. Siku hizi hatuna wanasiasa, tuna watawala ambao wanatutukana, wanatuita majina ya ajabu, wanatunyanyasa, wanatuteka, wanatuua. Sasa wakae kwa kutulia na wakae kwa adabu. Pan-Africanism ni ya wananchi, sio ya wanasiasa wala si ya wasanii.
Ah, okay, sababu nimeona wameenda kushtaki pale barua ya Tanzania, si balozi gani, wameenda kushtaki pale eti wasaidiwe kwenye kesi ya ICC, lakini nimeona wamejibiwa, wameambiwa kwamba tungewasaidia, lakini kwa hayo mliofikia bora mwende tu mpate adhabu mliostahili. Nimefurahi sana, nimefurahi sana wamejibiwa vile.
Ndio.
Walikuwa wanaomba msaada eti wale wa nimeona sehemu kama wanaenda kuomba msaada kwenye hiyo Pan African huko Ghana,
Sama ulipeleka wapi? Ah,
wamejibiwa na wenyewe wale wamewajibu. Eh, yeah, saizi wanazidi kuomba msaada kila sehemu. Sio mbaya, sio mbaya, tunaenda vizuri, wamebanwa kote kote. Asante sana dada Maria, tutakukaribisha tena.
Asante, asante sana.
Sisi bado tunaendelea na jenzi wetu hapo, ana protect nani yake, anarudi sasa hivi.
Sawa, asante sana, asante. Muwe na usiku mwema, mchana mwema, inategemea kila mtu aliko. Asanteni sana.
Okay, asante sana, asante sana, asante sana. Okay, basi huyo alikuwa dada Maria. Basi tutapandisha watu huku kabla twa hujaanza kuongea, tunataka kuna watu wanne wanatakiwa waje wapande hapo waulize maswali baadaye. Atakuja sasa nani twa utamalizia, afu baadaye Abili ataendelea. Kuna huyu pamoja karibu na kuna Kwema, mnakaribisha, mnaweza mkaja kuuliza maswali. Karibu ulize swali.
Asante kaka Sama. Nilikuwa na swali kwa dada Maria na Sativa. Kwanza nawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya. Yaani mkitaka kuamini nina furaha hadi kuongea ninashindwa. Anyway, swali langu ni linaenda kwa kaka Sativa kuhusu siku ya maandamano ya tarehe 9. Mnadhani katika maandamano ya tarehe 29 ni wapi ambapo tulikosea, maybe tulienda vibaya na hatutaki hayo makosa tuweze kuyafanya tena kwenye D9? Nashukuru sana.
Karibu Sativa.
Asante, asante sana sister, swali zuri. Kwanza hatukukosea na kuthibitisha hilo kwamba hatukukosea ni matokeo ya kinachoendelea sasa hivi. Sisi ni washindi, ni vile tu matokeo hayakuwa yale ambayo yale watu wengi walitegemea. Nadhani hii issue imekaa kama matokeo ya kwenye mpira, kushinda, kushindwa na kudraw. Sasa sehemu ya matokeo ambayo tumeyapata ambayo ndo haya tulionayo sasa hizi, ambapo dunia nzima iko pamoja na Watanzania ambao ni wananchi na serikali imetengwa yenyewe kama yenyewe, nadhani ni ushindi. Lakini challenges ambazo zilifanikisha kupata haya matokeo ndo hizo ambazo ni kama ambazo nitazitaja. Ya kwanza, ukatili ambao wa watu ambao wameshika mpini. I mean, serikali waliweza kuua watu, waliweza kuzima mtandao, waliweza kuteka watu kabla ya maandamano. Ule ukatili ule ndo challenge kubwa ambayo tumeipitia. Sasa tunaweza vipi kuchomoka hapo? Kwanza lazima tukubali kwamba huo ukatili ni wa watu. Kwa hiyo kama hao wataamua tena kufanya, hatutakuwa tena na la kufanya. Kama wataamua kuachana na hizo njia, basi itakuwa ndo hivyo. Lakini nadhani ni makosa tuseme, naweza nikasema ni challenge ambayo haina, yani kusema tumekwama au tumefeli, hapana, ila tu ni matokeo ambayo tumeyapata, ila hatujafeli. Nadhani sijui kama nimeeleweka au vipi, lakini naweza nikaiweka hivyo.
Hiyo yani hiyo umeeleweka sana kwa kweli. Kwenye kuferi bado kabisa. Tuko vizuri.
Ya, kwa sababu ukiangalia saizi dunia, bunge la Ulaya mpaka saizi inajadisha Tanzania kiundani zaidi kuhusu yaliyofanyika Tanzania.
Tuko vizuri.
Utazani wao ni Watanzania, yani wanaelezea kabisa, wanamtaja hadi Mpina, wanaifanua in detail, inamaanisha wanaifahamu Tanzania. Kwa mpaka hapo sisi ujumbe wetu umefika, sema ndio hivyo tu, tumepoteza ndugu, watu wameumia na nini, ndio challenge ambayo tumeipata kama Watanzania, ila hatujafeli ndugu yangu, sisi ni washindi, yani tupo winning side, na tarehe 9 kupitia ushindi ambao tumeupata saizi itakuwa ni kama stepping stone kuelekea ushindi wa kilele zaidi ambao ni kufanikisha azimio la kila mtu kwamba Tanzania iwe mikononi mwetu. Kwa it's just like a stepping stone, tutashinda zaidi ya hapo. Kwa hiyo usikate tamaa, hatujashinda ndugu yangu.
Nashukuru sana kaka, asante. Nashuka kaka Sam.
Shukrani.
Okay.
Kaka Sama, habari?
Karibu umepata.
Haya, asante.
Nzuri. Karibu.
Asante jamani. Sativa, hongera sana kwa kazi nzuri, kazi inaonekana, hongera kwa juhudi zako. Yani kiukweli, yani tutakuvisha taji, yani taji unalo, ila kwa sasa hivi sasa Sativa, kwenye peji zako kiukweli una ushawishi mkubwa, yani tungeipenda hii live sasa hivi ingefika hata 1 milioni kabisa. Yani ingependezewa, yani sasa hivi kuna vibonzo vyako waga vile unavyoamka navyo, yani ungekuwa unaamka na make muda wetu hapa ni saa 2, saa 2 dakika 20, saa ingine tunaanza mapema saa 1 1. Yani itakuwa hii sasa hivi TikTok itrend sana huko, na pia kwa Nuruvazi. Yani tufanye juhudi kubwa sana hii sauti ya kaka Habili isikike, yani ipenye mpaka vijijini huko ndani ndani, kwa sababu yani nondo zinazotupwa hapa ni za kutosha. Alafu jengine, kuna taarifa ambayo nimeipata kuhusiana na hawa watu walioachiwa kwamba wameambiwa tarehe 8 mwezi wa tarehe 8 Disemba wakaripoti vituoni. Sijajua hii tunaiwekaje kwa ndugu zetu, maana hii ni hatari. Huenda kuna tetesi zinasemekana kwamba ndo wanaenda kukamatwa na kuwekwa ndani, lengo sijui kwenye maandamano asitokee au vipi, lakini sijajua kama hii taarifa mmeipata. Kwa yeyote ambaye alikuwepo juu hapa anaweza akanijibu, Sativa na yoyote tu, kwamba hawa walioachiwa wameambiwa ripoti tarehe 8 Disemba, siku moja kabla ya maandamano. Jengine niseme tu kwamba kwa mawazo yangu, kwa sehemu ambayo tulipo sasa hivi, tuko sehemu, yani nchi tumeishikilia sisi.
Tumeishikilia sisi na tayari ushindi uko mikononi mwetu. Kikubwa kama ulivyosema hapo kaka Sativa kwamba na Nuruvazi naye anafanya kazi kubwa sana, na hasa kwenye kipengele cha mabango. Yaani mabango sasa hivi dakika za jioni iwe tuwe ajenda kuu iwe ni mabango. Hata hapa kaka Sama na live zetu nyingine, kwa sababu huku kuna live nyingine huku unasikika wako watu 300 wanafuatilia hapa, tunaendesha huku live. Yani iwe challenge, tunaweza tukaandaa hata dakika kadhaa kwa ajili ya challenge, yani mabango, mabango, mabango. Yani inabidi tu asiachiwe Sativa peke yake. Tunaona Nuruvazi anafanya, hata kama kwenye peji nyingine dada Maria kama uko hapa. Yani inabidi ajenda ya mabango iwe ni sehemu muhimu sana katika hizi live zetu kwa kipindi ambacho tunakaribia, kama hivyo alivyosema kaka Sativa. Ni hayo tu, lakini niseme tu kaka Habil, kama utapanda hapa hizo, maana nimeona hapa kwenye comment kwamba watu tunahitaji kusikia sauti ya huyo mtu ambaye anayetuletea hii, anayekwamisha hizi harakati zetu kwa kuwatumia vijana, kuwalipa pesa kwa lengo la kutoa ushahidi wa uongo, ya kuwaingiza watu kwenye matatizo ambapo matatizo wameyasababisha wenyewe, lengo la kumlinda huyo Samia. Lakini tungependa zaidi hiyo picha tuione ya huyo mtu pamoja na kupata hizo voice note kama ulivyosema, kwa sababu ulisema utakuja navyo, afu bahati nzuri ukaja na ajenda nyingine nzuri zaidi tukasikia. Kwa kama utarudi na ikikupendeza kaka Habil, uje uplay hiyo sauti tuisikie, na hata hiyo sura ya huyo mtu. Yani sasa hivi inabidi tupambane nayo. Adui unayemudu, yani hakuna kumwachia Mungu. Yani tunapambana kabisa. Hizo address zishaonekana huko, kwa tutajua tunawafikia vipi, lakini kikubwa mambo yako vizuri, tumewashika pabaya. Tumewashika pabaya sasa hivi mabwana wanapumulia kwa mashine.
Nani Zawadi, ngoja tumpishe na huyo namalizie, maanake mko wengi.
Mimi nimemaliza kaka Sama, asante.
Dakika naona dakika zimekuwa nyingi ili maanake na Mwaipaya nasubiri kuongea.
Ni hayo tu kaka Sama, mimi
Okay, nani Sparo, karibu fasta fasta.
nimemaliza, shukrani.
Sparo.
Asante sana, asante sana Sama. Kazi nzuri, kazi nzuri. Na mimi pia ni kijana wa X, naona Maria ametufuata leo. Nimemtangulia kama wiki 2 zilizopita. Naona Maria naye kaja huko. Kazi nzuri vijana mnapiga. Ila nilikuwa nataka kumwambia Nuru, kuna swali Nuru aliuliza na watu wanataka kuuliza kwamba Kakabili tupe jina sasa hivi, tupe tumnani sasa hivi, au tupe hiki tufanye sasa hivi. Unajua, ngoja niwaambie kitu. Nilikuwa kwenye strategy kwenye 29 kwamba namna gani tufanye na mambo Ubungo ilikuwa vipi kwenye X kula watu wanajua tunaongea vipi. Kwa hiyo hata nikawa namsikiza Kabili hapa, ukiona kwenye mambo ya psychology ukimuona anampa mtu mpaka Ijumaa, ujue kwamba ile yenyewe ni strategic, kwamba kwa sababu akimzima kabisa ni kwamba amemua. Hata wenyewe kwamba mpatisi anavyofanyika ni kwamba atafanya anaweza akamzima, lakini ukimpiga ya mguu alafu kamwacha na haha, unamfuata. Kwa hiyo from now mpaka Ijumaa anaweza kaenda akatoa detail nyingi, kwa sababu lazima atakimbia. Anavyokimbia na wewe kama unaweza kumtrack, unamweza kumfuata, unaka akupa more details. So unavyoona kwamba hii ataji tu date for the sake of date, ni anaangalia kwamba yani anampa alafu anampa kila, I've got everything. Unaona, I've got everything, kama ilivyokuwa kumpiga mama, sio kumfanya nini, all of those are strategic katika kupata ni to fetch more information. So we are in a good place, na yani jamani ni kwamba iko vizuri. Let's keep it up. Ila kwamba kuna swali lingine kama bila ingekuwa hapa ningemuuliza ni kuhusu again, huwa naliongeleaga sana swala la shrine ambayo sasa hivi Abili ametarget kwamba iwe ni UN na shrine nyingine iwe ni bandarini. Shrine kwa maana gani? Ni kwamba pale ndo tunakokusanyika, pale hema ndo inaenda kupigwa na makamera yote na kila kitu kinakuwa pale, unaona, kiasi kwamba kama tukishajua kwamba kwenda pale, hata kama ukiweka baria, kama ameweka baria Ubungo, ameweka baria sijui Kimara, inakuwa ni hata kama kutafuta mbinu nyingine, lakini unajua kileleni ni wapi, kileleni ni wapi tunafika, ambayo ni kitu kwa nataka sana tujue kwamba shrine inakuwa ni wapi, ilikuwa ni UN. Na pia hizo sehemu za najua kwamba labda Abili anaweza kanijibu kwamba najua kwamba ameshaelezea pia kwa nini inakuwa ni kwa sababu mambo paralyze na nini na kwa nini inakuwa ni bandarini, unaona. Lakini at the same time tukiangalia kwamba strategies za 29 ilikuwa ni to some sort of cause havoc, unaona ile havoc kwamba na kama jamaa akicheza strategy ya kusubiria tuchoke, ina maana tukiwa sehemu ambayo tunasubiria na tuna control, tukawa tunakuwa tumeteka jiji, inakuwa pia nini maka hapo tunakuwa tumeteka DP, tumeteka na watu wengine, unaona, international, but locally I don't know, I'm still the jury still out. Nilikuwa naona ba shrine iwe sehemu ambayo kwamba kwa sababu kama tukiwa bandarini kule au tukiwa kuna nini kule, ina maana shughuli nyingine zinaweza zikaendelea kama kawaida.
Ukaachwa kula alafu mkasubiriwa mchoke, jamaa akafanya mambo mengine, kwa sababu the guy they will be playing delay tactics. Unaona kwamba itakuwa vipi? Unaona, kwa hiyo ina maana by the time una play delay tactics, ina maana kama let's say example, let's kama yuko kwamba mfano unajua kwamba tuna shrine inakuwa ni Ubungo, ile pale ni center, ina maana hapo kunjua una Abudi ingekuwa aende Morogoro, Maswima Shabibu ingekuwa iende, unaona, ikienda lazima sisi tuipe njia ipite. Na hata kama tukishasema, na nilikuwa naambia watu before, ukitangaza hata kama wajumbe akienda kutusubiria pale, mshanaelewa, tunaweza kwamba ni hold up yao na ndio hold yetu. Kama tumekaa mita 100 kutoka pale, tunaweza kusubiria taratibu na baba wetu, tunaimba bila fujo bila nini, unaona, tunasogea. Lakini ina maana pia wenyewe kupiga pia inakuwa ni ngumu cause
Okay, dakika zako naona zinaisha.
ya kwa sababu nini? Kwa sababu kamera zote zinakuwa ziko pale, kwa hiyo inakuwa pia ni usalama nini kwa watu. Kwa hiyo nilikuwa naona but jury still out, kama nikipata ability the next time nitamuuliza about the strategic place to be a shrine ambayo tunaweza kukaa kwa wiki 2, wiki 3, hata wiki ngapi, unaona. Na kama tuchukulie mfano wa naongelea every time wa Egypt, ufika pale Egypt ilikuwa Tahrir Square, watu walikuwa wanaenda kula wanarudi, wanapangiana shift pale, unaona. Kama hivi Abili anaingia asubuhi, Sama anaingia saa 7, unaona hiyo ina maana there was a long stretch na watu walikuwa wachoki, inabidi mpaka jamaa akaachia. Kwa hiyo we have to be thinking ahead of things like that. Asante sana Sama, asante Nuruvas.
Okay. Moderator, kuna mtu wa UVCCM hapo anaandika ovyo ovyo, sema namtafuta simuoni, mpigeni nyundo huyo. Moderator kama upo. Amevaa kabisa na lishati lao. Karibu nani Mere, umalizie tumwachie Mwaipaya kidogo wakati ya Abili tunamsubiri. Mere,
Asante kaka Salma, nashukuru sana na hongereni pia kwa kazi nzuri na pia poleni kwa majukumu. Nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya kaka Habil kwa namna ambavyo Mungu ametusikia, maana ni muda mrefu sana. Hivyo namshukuru Mungu kwa ajili yake. Mungu ameweka hekima nyingi, busara, yani kwa namna ambavyo Mungu amemtengeneza kwa ajili ya watu wake, na watu wenyewe ndio sisi. Hivyo basi, ninaomba kuuliza swali langu ni hili hapa. Vipi kuhusu hawa ndugu ambao wakiwa wakizungumza kwa ajili ya kutetea taifa lao, alafu leo hii wako gerezani wamekamatwa kwa kesi za kusingiziwa, kwa kesi za uongo. Hawa watu ndugu zetu walioko huko ni maelfu ya watu kwa kesi za uongo, kwa kesi hizi ambazo tunaziona watu wakiumizwa, watu wakionewa. Tunafanyaje ama nini kifanyike ili hawa watu waweze kusaidika kabla ya hayo maandamano ya tarehe 9 wawe wako huru? Swali langu ni hilo kakaangu.
hilo swali linaenda kwa nani sasa? Basi jibu hapo hata nani, Mwaipaya au Sativa.
Kwa kaka Habil, kaka Habil, ninaenda kwa kaka Habil, please.
Abel wameibani akaunti yake hapo, ndo anaishughulikia si dakika ngapi. Kwa hiyo wameibani hapo, ndo nimetoka kuongea naye hapa kwenye simu. Najua leo pamoto watu mpaka wameonyeshwa na michepuko, sio pa kawaida leo. Karibu nani, hilo swali mnaweza kulijibu hapo? Nani anaweza kulijibu?
Tutamjibu.
Okay, karibu.
Asante. Kwanza ni washukuru watu wote ambao wanafuatilia, wanafanya kazi njema sana, na tangu ambapo tumetoka na mpaka hapa tulipofikia. Kwa hiyo dada yangu, dada Meli, tunaenda tarehe 9 kwa sababu tarehe 29 hatukumaliza. Na magerezani wapo watu wengi sana, sio tu waliokamatwa kwenye maandamano. Magereza yana watu wengi ambao wamekaa miaka mingi. Mimi nimekaa gerezani na unakutana na mahabusu wamekaa miaka 6 bado ni mahabusu, hajahukumiwa. Kwa hiyo wapo wengi, ukiachana na wale ambao wanafahamika wa maandamano. Tarehe 9 tunakwenda kuitafuta Tanzania yenye haki, ambao hata wale magereza waliokaa miaka 6, miaka 7 gerezani kama mahabusu waende wakapate haki zao za msingi, na wale ambao walisingiziwa kesi waweze kulipwa fidia, kwa sababu sasa hivi hata unaweza ukasingiziwa kesi ukakaa gerezani miaka 7 mpaka 8 Kama wale mashehe wa Uamsho walikaa gerezani kama mahabusu miaka 8, baadaye serikali ikasema haina nia ya kuendelea na kesi kwa sababu iliwashtaki kimakosa. Watu wamekaa gerezani miaka 8 na wakupata fidia. Kwa hiyo maandamano ya tarehe 9 ni kwenda kufungua milango ya magereza wenzetu ambao kama hawatatoka basi baada ya tarehe 9 kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu tunakwenda kumalizana nao kabisa. Kwa hiyo wewe usihofu, wewe ukipata nafasi au mtu yeyote ambaye yuko Dar es Salaam aende gereza la Segerea, awapelekee watu sabuni, chakula, awapatie siku za Jumamosi wanaruhusu kwenda kuwaona. Nendeni mkawaone, lakini baada ya tarehe 9 mambo yote yatakuwa sawa. Kwa bila shaka, kwa kifupi ni hivyo. Kaka Sama, mimi leo nataka nizungumze jambo moja kwa ufupi sana, na nitazungumza na TCRA kwa sababu maandamano yetu ya tarehe 9 ni maandamano ya amani, lakini TCRA mkizima mtandao, tunajua mmepanga kutuzuru tena gizani. Hatutaruhusu tarehe 9 TCRA mzime mtandao. Hatuna mpango wowote wa kushughulika na mali ya serikali, lakini TRA mkizima mtandao, tunajua mnataka tena muue watu gizani. Hatutakubali. Kwa hiyo jengo la TCRA na wafanyakazi wake wa TCRA, tukizungumza tusisahau kuambia hatutaki watu wazime taa tuwe gizani. Hatutaki watu wazime mtandao tarehe 9 Disemba. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyakazi wa TCRA, waziri mwenye zamana, viongozi wa serikali, tunataka siku ya tarehe 9 mitandao yote iwe online, watu wafanye mambo yaonekane. Maandamano yetu ni maandamano ya amani. Tutachukua mabango kwa sababu kudai haki katika nchi ni haki ya kila Mtanzania. Kwa hiyo TCRA, msije mkasubutu kubonyeza switch. Hizo ni kodi zetu za Watanzania. Mkizima mtandao inamaanisha kuna kitu mnataka mkifanye gizani. Tulishaona tarehe 29 baada ya kumzima tu mtandao ndio mkaanza kuua watu. Kwa hiyo tarehe 9 Disemba hatutaruhusu switch ya TCRA iguswe. Mkigusa switch ya TCRA tutakuja kwanza hapo muwashe mtandao, ndipo tutaendelea na maandamano yetu. Hatuwezi kuandamana gizani. Hiyo iko hivyo na kila mtu aelewe iko hivyo. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu wa jeshi la polisi, nyie na sisi ni Watanzania. Wake zenu na wake zetu wanacheza vikoba, mnakopa kausha damu, watoto wenu wanasoma kwenye shule za Kayumba. Maisha yetu ni magumu, tunaumbana chumvi, tunazikana, tunafahamiana. Nyie ni baba zetu wadogo, nyie ni mama zetu, tunafahamu mnapokaa, nyumba zenu mnazoishi tunazifahamu. Msije mkasubutu kunyanyua bunduki siku ya tarehe 9 Disemba. Hatuwezi kukimbia kurudi nyuma tarehe 9 Disemba. Mkipiga risasi tutawakimbilia, kwa sababu kile ambacho kilitokea tarehe 29 tumejifunza nacho. Tarehe 9 hatuwezi kukiruhusu kirudie. Mkipiga risasi hatuwezi kukimbia. Kama mna gari, iwe gari binafsi, iwe gari ya serikali, tutawakimbilia. Mtaweza mkaua wawili, lakini tutawafikia. Hatuwezi kuwaacha salama. Tuacheni tarehe 9 tuandamane kwa amani, tuitetee nchi yetu ya Tanzania. Hatuna uoga, hamwezi kutuuzia uoga. Tunataka twende tukaiandike Tanzania ambayo nyinyi polisi, watumishi wa umma, watendaji wa kata, mtakwenda kufaidi maisha kwenye nchi yenu ya Tanzania. Tunataka mshahara. Leo hii mbunge analipwa mshahara wa milioni 18, we polisi unapiga risasi watu na mshahara wako ni shilingi 300,000. Yaani unakwenda kuweka wabunge haramu, waenda kulipa nane, wewe shilingi 400,000 mpaka 300,000. Huo ni ujinga wa namna gani? Acha twende tukaibadilishe Tanzania yenye usawa. Tunakwenda kuambiwa pia risasi. Sema sikuwaona, nilipiga risasi, bunduki ilijamu. Usisubutu kufyatua risasi siku ya tarehe 9. Tukikuona tutadili na wewe. Hatuwezi kudili na polisi wote. Yaani yule ambaye atapiga risasi tutamfikia, na kwa kweli hatuwezi kumwacha salama. Kwa nini utuue wakati sisi tunadai haki zetu za msingi? Hilo la pili. Jambo jingine, ndugu zangu waandamanaji, kuanzia sasa, of course kuna watu wako tayari wameshaanza kutengeneza mabango. Mabango ni muhimu sana. Tunataka katiba mpya, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka mahakama huru, tunataka haki za wenzetu ziheshimiwe, tunataka waliotekwa wote warejeshe. Haya ni mabango. Na sasa hivi Hapa TikTok wameblock. Mimi kwenye mitandao yangu kila siku naona comment, ndugu zangu, hapa kuna watu 5,000. Ukitoka hapa, hii elimu ambayo unapata hapa isiwe ya kwako peke yako. Ukiuko mtaani mtu akikuambieni watu kama TikTok bila VPN Tanzania huwezi kuingia. Ukikutana na mtu mdownloadie VPN ambayo unatumia. Hii kazi iwe shirikishi, sio kwamba wewe ukipata access ya kuja TikTok unafanya iwe peke yako. Mwambie jirani yako kwamba download VPN, kuna mijadala mizuri inaendelea hapa TikTok. Shika simu yake, download VPN. Kama ana TikTok mwekee kwenye simu. Tulifanya hivyo kwenye Clubhouse. Mwambie ndugu yako, mwambie shangazi yako, mwambie mdogo wako aje hapa kwenye mjadala. Tunataka mjadala hii kesho na kesho kutwa, tukikutana hapa tuwe watu zaidi ya 30,000, watu 5,000. Tanzania ina watu milioni 60. Mnafanya nini? Ukitoka hapa kesho, njoo na mwenzako. Yaani hakikisha kila mtu kesho njoo na mwenzako hapa. Kama atumii mwambie ingia, mwelekeze jinsi ya kutumia TikTok ili tufikishe ujumbe mkubwa sana kwa Watanzania wote kuelekea siku ya tarehe 9. Na elimu hii mwambie ndugu yako, ewe diaspora, kama upo Tanzania, wapigie simu nyumbani, waambie tarehe 9 msipotoka kuanzia sasa siwezi kutuma pesa yoyote ya matumizi. Lazima tuwagane. Ewe mzazi ambaye umetoka Iringa, umeacha kijana, umetoka Iringa upo Dar es Salaam kutafuta maisha, umetoka Moshi uko Dar es Salaam kutafuta maisha, wapigie simu wazazi wako walikowaacha, waambie tarehe 9 wao familia yenu isipotoka kuandamana hautatoa msaada wa aina yoyote, kwa sababu msaada wa pekee ni kubadilisha Tanzania ambayo tunaipata siku ya tarehe 9. Kila mtu afikishe ujumbe. Wakazi wa Dodoma, nyie mnalima zabibu, mmekuwa maskini ombaomba, sababu serikali haiwatafutii soko. Tokeni hapo, kuna bunge hapo, nendeni bungeni, nendeni bungeni. Hilo bunge inapaswa kuwa na wabunge halali, kuna wabunge haramu. Nendeni mkawasalimie. Tarehe 9 tunataka tufanye ukombozi wa pili. Hii kazi sio ya Sama, sio ya Mwaipaya, sio ya Sativa, ni kazi ya Watanzania wote, kwa sababu hii nchi ni ya Watanzania wote. Leo tunakutana kwenye bunge kama hili, bunge la wananchi, kwa sababu bunge la Dodoma ni bunge la panya, ukoo wa panya wote ni wezi, baba mwizi, mama mwizi, shangazi mwizi. Kwenye ukoo wa panya kuna mtu ambaye sio mwizi. Twende tarehe 9 tukaiandike Tanzania ambayo tunaitaka. Hawana risasi za kutosha, hawana mabomu ya machozi ya kutosha, hawana mahakama za kutosha kutufunga wote, hawana magereza za kutosha kutuhifadhi. Lazima tunakwenda kushinda siku ya tarehe 29, siku ya tarehe 9 Disemba. Kila mtu kuanzia sasa, chukua box, kaa chumbani kwako, andika ujumbe wa maandamano. Chukua box, kaa chumbani kwako, andika ujumbe wa maandamano. Siku ya maandamano, toka na ujumbe wako, twende tukaandamane. Hakuna mtu yoyote atatugusa siku ya tarehe 9 Disemba. Ndio kama ambavyo hawakuamini kilichotokea siku ya tarehe 29, ndipo tunakwenda kuwa surprise siku ya tarehe 9 mapema kabisa, saa 6 mchana kamili tumeshamalizana na nchi yetu ya Tanzania. Baada ya hapo, kila mmoja atakuwa yuko shujaa. Kuwa shujaa, shiriki katika historia ya tarehe 9 ikiandikwa, na wewe ni miongoni mwa utakuja kuisoma historia hiyo, kizazi chako, watoto wako.
Tuwape
Namalizia, watakuja kuisoma historia hiyo kama kila Mtanzania alishiriki kuiandika historia njema kwenye taifa letu la Tanzania. Kaka Sama, Mungu atubariki sana. Tumetoka mbali, hapa tulipofika sio lele mama. Tunakwenda kuikamilisha hii kazi na kila mtu atakumbuka kwa kazi ambayo ameifanya. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kaka Sama.
Na asante sana Twa. Nasema Abila anarekebisha nani yake wameibani na anajaribu kuirekebisha, afu baadaye nitamsikiliza anasemaje. Basi Nuruvasi, kama kuna watu huko kwako wanahitaji kuongea, labda unaweza ukafungua mic.
Aha, okay. Ngoja nipandishe watu.
Nuru
Okay, ngoja nipandishe
Sativa pia bado yupo hapo, wanaweza wakamuuliza maswali.
Mark, karibu bro.
We Maki, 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 umepanda juu wewe. Maki, Maki. Huyo amepanda amejisahau.
Nani kanipandisha huko juu? Naitwa huko.
Maki, Maki.
Naitwa hapo nitoe nondo.
Unasikilizwa na watu wengi sana.
Hakuna kanipandisha hiyo automatically imepandishwa. Mimi naonekana sana huko.
Sio unaonekana? Da.
Au si ungewashusha ukapandisha wengine hao.
Fadhili anani Dhahili karibu. Anatamba anaonekanaga da Maki ese.
Nimeshukuru kwa kukaribia. Mi naweza changia kwamba tukaze tupate kitu kizuri zaidi na tuendelee kukaza kwa sababu tuko karibu.
Okay.
Wamejua tuko serious.
Okay.
Yeah.
Shukran.
Wamejua tuko serious na tusirudi nyuma, tuendelee kukaza. Okay. Na mwingine anaongea.
Okay, ndo nani umeshamaliza?
Nasikia kuna mtu anataka kuongea, pengine anataka kuchangia.
Na wewe umeshamaliza kuchangia? Umesema tukaze na tunakaza kweli.
Tukaze kwa sababu tusipokaza bila kupata democracy. Nimeona venye wanahabari wanalalamika, walitumiwa vitisho. That means ilikuwa ni kitu wanajua wakifanya. Kwa nini waliwakataza wanahabari wasionyeshane? Inaonyesha ni kitu walijua. Kwa hivyo tukaze, kwa sababu hawezi kuwa wanatupiga alafu kisha wanatufunga midomo tusiongee.
Okay.
Wanataka kutuua, kwa sababu kama mtu huna dhamira ya kumuua, unamchapa, mchape na umwache apige kelele apate msaada. Kama unamfunga mdomo inamaanisha wewe una dhamira ya kumuua mtu, tena kimya kimya, kumnyonga kabisa. Maana wanatupiga na hawataki tuongee. Ukiongea ushapewa kesi ya uhaini. Kesi ya uhaini si ya kila kitu. Kama mtu amerekodi video iko na makosa, that is false information, si kwamba ni kesi ya uhaini. Sasa kila kitu imekuwa ni kesi ya uhaini. Hivi vitu ni vya kijinga kabisa, tunafaa tuvikatae na tukaze hapo hapo, kwa sababu ni vitu vya kijinga. Huwezi niambia mtu akirekodi kitu kama anakukosoa ni kesi ya uhaini. That is the false information. Mshtaki na false information na sio kumuua. That's the wrong.
Okay, nashukuru sana.
Hufai kumuua.
Nashukuru sana Dhahil. Tumekusikia, tunashukuru sana.
Okay, thanks.
Karibu sana. Talita karibu.
Unanisikia?
Tunakusikia.
Halo, unanisikia?
Tunakusikia.
Okay, mimi nilichokuwa nataka kukumbusha au kuchangia ndugu zangu ni kwa ndugu zangu ambao tutakuwa tuna mabango. Kama kuna mtu yoyote ambaye ana listi au anakumbuka majina ya wale ndugu zetu waliosaidia kufichua ufisadi uliokuwa unaendelea BOT, ambao Bwana Mafwele alirekodiwa akiwa anasema kwamba ameshikilia watu wa BOT, kuna wanajeshi walikataa mabango yasibandikwe kwake na nini na nini, kwa sababu after maandamano hatukufuatilia kujua kama aliwamaliza kama alivyojitapa au wako hai. So kama kuna mtu anaweza kusaidia tukapata majina, ningependa tu tuna mabango ambayo yanashinikiza Mafwele aachie hao watu, kwa sababu na wenyewe waliplay a major role na walitusaidia na walionyesha uzalendo wao, lakini toka maandamano yalipita, nobody revisited the matter again. Mimi nilikuwa nataka tu kuchangia hayo.
Asante sana Talita. Na ngoja na sama namalizia watu wawili alafu nirudi kwako. Louis karibu.
Asante, asante, asante sana, asante sana. Natumaini,
Unasikika vizuri.
asante sana. Niko naongea naam. Na mimi nilikuwa nataka nipande hapo kwa kuchangia na kutoa nondo zangu. Jamani, asanteni sana kwa tunaosikilizana na asante sana kwa watu kuhudhuria katika hivi vikao. Jamani, mlichosema kwanza, kuna mtu amechangia akasema Tuwe tunahamasishana, tuna downloadiana watu VPN. Ni kweli kuna watu wengi hawajui teknolojia za aina hii, ni wachache sana. Wengine ni watu wazima wanataka kupata vitu kama hivi, lakini wanakuwa hawajui sehemu za kuvipata. Kwa mfano leo nimekutana na watu
Internet yake ni iko chini.
kama watatu hivi, nimewafanyia hilo jambo.
Okay. Brother, your internet is down.
Chukia sana ninavyoona kuna baadhi ya watu wanakuwa wanarekodi matukio, mtu anatekwa alafu anakalia kuongea, jamani anatekwa, jamani anatekwa, alafu wanazidi kuangalia. Hilo ni jambo moja ambalo tayari wewe ambaye unarekodi unaishia kurekodi, unashindwa kwenda kusaidia, unakuwa pia ni msaidizi wa kuwapate nguvu. Lakini wakija siku moja watekaji wakamkamata mtu, wakashuhudia wamevamiwa na raia, hawatakuja tena siku nyingine. Watahofu kwa sababu watajua kwamba siku nyingine tukienda aidha kuuawa sisi au kumkamata yule ambaye tunaenda kumteka. Kwa hiyo ni lazima tuanze kujitetea wenyewe, tusiwe na hofu, tujitolee. Tukiona mtu anakamatwa ovyo ovyo, tusogee, tuulize ni nini shida. Tusikae kinyonge, tusikae kuanza kuhurumiana, tusikae kuanza kujuana huyu ni nani, huyu ni nani. Hapana, tunachotakiwa kujua ni kwamba ni nani, wanampeleka wapi, ni kwa muda gani. Je, ni muda sahihi, umefuata utaratibu au hapana? Kama sivyo, sisi ni wananchi, waje muda wa mchana, kuna uongozi, tujue kama mwenyekiti ametoka, kuna mtu hapa, au mtendaji ametoka hapa, kuna mtu ametoka hapa, ili anafahamu. Kwa hiyo ili tujue ni sehemu gani tuanzie kuuliza. Kitu kingine katika maisha, ili tufanikiwe, tunahitaji vitu vitatu. Cha kwanza ni ujasiri.
Brother, internet yako ni mbovu sana. Naomba ni aongee mtu mwingine kwa sababu bunge kubwa huko watu wanasubiri. Unakuta hapa anaongea kumbe internet yake ni mbovu maskini. Pole. Cutie Mtanganyika, karibu tumalizie. Turudi kwa kina Sama.
Asante sana, nashukuru kwa kupata hii golden chance tena.
Welcome.
Asante, nilikuwa nimewasha mic kumbe sijaisave. Nashukuru kwa kupata hii nafasi, nafikiri watu wote wa jambo. Alafu pia nawashukuru wanaharakati wetu wote ambao siwezi kuwataja kwa wingi wa majina yao, lakini nakushukuruni wote ambao mpo hapa kwenye skrini na wengine wote ambao wako nje. Mimi leo kuna kitu ambacho dada Maria amenikumbusha kidogo nyuma na nimelia kidogo hapa. Kwa kweli, yani nimesikitika na nimelia kwa uchungu. Ingawa tuna msiba, nchi yetu ina msiba wa watu zaidi ya 10,000 ambao ndugu zetu wapendwa wamefariki, lakini alipokuwa akizungumzia ile swala la kuhusu wale watoto wadogo, wale watoto yatima wa mtaani ambao wanaishi katika mazingira magumu, halafu jinsi vifo vyao vilivyotokea na wale watoto wameuliwa bila hatia, maskini ya Mungu, kwa kweli imeniuma sana. Fikiria wale watoto wanapoishi katika yale mazingira magumu, na kile kipindi waliposema kwamba watu wote ikifika saa 12 jioni waende ndani. Naomba ujiulize ndugu yangu Mtanzania mwenzangu, wale watoto walikuwa wanaenda ndani kwa nani? Kwa sababu wale ni watoto tayari wa mtaani wasiokuwa na nyumba. Hivi mtu unawezaje ukasema tu unakaa bila kuandamana kuitetea nchi yako ili ikombolewe kwenye hii hali tulionayo ngumu ya kiasi hichi? Maana kipindi hicho kimekuwa sio cha kigumu kwa watoto wale tu, kwetu sote, lakini wale ilikuwa ni zaidi. Maanake ikifika ile saa 12 jioni wanaenda wapi wale watoto? Kumbuka hilo, na wote waliwaua bila ya hatia. Jambo jingine inatia uchungu sana kuona kwamba ndugu zetu kama vile walivyokuwa wamerundikwa kwenye kile chumba wameuawa kwa risasi bila kufikiriwa, yani bila huruma yoyote, bila ya kujali lolote, bila utu, yani kinyama tu. Jambo jingine nataka kuliongelea kwa sababu nataka kuongea haraka haraka niende na muda, nisichukue muda mwingi. Kumbukeni tu kwamba wenzetu waliopelekwa jela wakafunguliwa kesi za kubambikizwa ambazo wao kwenye mazungumzo yao walishapanga kabisa mikakati yao ya kukamata watu na kuwapeleka jela kwa kuwabambikizia kesi za uhaini. Kumbukeni kitu kingine, utekaji wa nchi yetu ambao Umekithiri usiokuwa na mipaka. Kila siku inaenda kwa Mungu, watu wanatekwa kama walivyotekwa kina Polepole, Soka, Mdude na wengine wote, na mpaka sasa watu wanaendelea kutekwa, watu wanaendelea kuuawa. Sasa basi, uchaguzi tunataka urudiwe. Hatutaki serikali haramu, hatutaki uongozi wenu wa mchongo, hatutaki wabunge wapumbavu, wabunge haramu wapumbavu waliokithiri kule bungeni wasiojielewa. Hatutaki. Tunaomba jamani, tuandamane, tutoke wote kwa ajili ya kuitetea nchi yetu, tuikomboe kwenye hii serikali ya haramu, serikali isiyochaguliwa na sisi wenyewe, bunge haramu. Hatutaki hii serikali batili, hatutaki serikali ya kiteroristi, hatutaki serikali ya kimafia. Tunaomba nchi yetu iwe salama, tunahitaji nchi yetu ibaki kuwa salama. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa kukumbuka haya tu machache ambayo mimi nimeorodhesha na mengine mengi ambayo kaka Habili kila itwapo leo anatuletea mambo ambayo yanaendelea kwenye nchi yetu siku zote, kila siku tukiwa hapa kwenye vikao vyetu. Naomba ndugu zanguni, tujitafakari kwa haya na tusilaze damu, tutoke kwa wingi tarehe 9, tuchukue mabango yetu, bendera zetu, tuvae jinsi, suruali, tutoke tukaandamane kwa ajili ya haki yetu ya nchi yetu. Tunahitaji Tanzania yetu iwe huru, tunahitaji justice kwa ajili ya nchi yetu. Tutokeni jamani, tusiogope chochote, tuko huru, tuko salama. Ni hivyo tu, asante.
So guys, nilishasema ni watu wawili tu. Sipandishi watu hapa juu kwa sababu inakuwa ina madhara fulani hivi, nitakwambia baadaye. So Captain.
Nipo Mr. Fares, karibu.
Asante sana brother Sama, nashukuru sana kwa nafasi hii guys. Napenda kuchukua kwanza nafasi hii kumshukuru Mungu kwa tunakutana tena hivi tukiwa wazima. Kwa wale ambao wana udhaifu kwa namna yoyote, Mungu awaponye, tunawaombea jamani, urudi kwenye hali zenu za kawaida. Tunawapenda sana, tunapendana jamani, kwa ajili ya taifa letu. Hatuna namna, we have to stand as one, tusimame kama kitu kimoja. Tunavyozungumza masuala ya kutoka, jamani, tutoke wote na bango zetu, tutoke, kila mtu aandae bango lake zuri tu, chapisha unachoweza kuandika, andika, halafu twende jamani, tukaipambania nchi yetu. Hakuna mwingine, this will be the record for the history, na hii itaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu kwamba watu wamepambania nchi yao. Ndugu zangu, twendeni pamoja tukaipambania nchi yetu. Tumepata mkombozi Habili, just like a savior to us. Amekuja kama mkombozi kwetu, anatusaidia sana kufichua uovu na uhalifu mbalimbali unaopangwa. Hata mwanzoni labda pengine tungekuwa na Habili kwa namna ambayo anatusaidia sasa hivi, tungeorganize kwa ustadi mkubwa zaidi, labda tusingeathirika kwa kiwango ambacho tuliathirika. Lakini jamani, hatuwezi kujilaumu kwa yale ambayo yamepita. Twendeni sasa hivi, tuna msaada ambaye mtu amejitolea bure kabisa, hatumlipi kwa chochote, anatusaidia. Lakini kitu kingine ambacho guys nilikuwa naomba kukisema na nimekuwa nikikifikiria sana toka juzi, lakini kwa siku nyingi nyuma kimekuwa kiniumiza sana akili. Nimeona tu ngoja nikiuliza kama atapatikana mtu wa kunisaidia kukijibu anijibu. Samahani, lakini ila naomba tu kama mtu ana uwezo ana uelewa zaidi wa hiki kitu anisaidie tu kunijibu kwa uelewa wa undani zaidi, labda na mimi nilale salama kwa usiku wa leo, nilale vizuri. Swali langu ni moja. Tuna ndugu zetu ambao walikamatwa, walikamatwa wakapelekwa jela bila kosa lolote, wakabambikwa makosa yanayoitwa uhaini. Wamefungwa, wamekaa mahabusu, wamekaa rumande kwa muda usiojulikana, kwa muda huu ambao wamekaa na wameachiwa. Si tunavyojua, kwa mimi uelewa wangu mdogo kabisa huo sijasoma, labda wasomi mnaweza kutusaidia. Ninaelewa kwamba mtu anatolewa msamaha wa rais akiwa tayari ameshafikiwa hatua, yani hukumu yake imeshasomwa kwamba amehukumiwa labda kunyongwa, amehukumiwa kitu fulani, ndo rais ana mandate ya kutoa msamaha. Leo watu walikamatwa bila nanilii, bila makosa yoyote, halafu wanaachiwa kwa kauli ya rais. Mnisaidie sasa hapo kwamba kwa nini hawawezi hawa watu kudai fidia? Kwa sababu kama wanawaachia tu randomly bila makosa yoyote, maana yake wamegundua nini? Wamegundua kwamba waliowakamata watu ambao hawana makosa, na kama watu hao waliowakamata bila makosa, Why wasilipwe fidia hawa watu? Ifike hatua guys, of course tunawapenda sana, tunapenda tu ni kwamba wapo mtaani tunawaona, lakini hawa watu sio ng'ombe waliokamatwa kwamba unaweza ukawafunga gereza ukawafunga zizini halafu ukaamua kesho saa 2 wafungulie. Hapana, hawa sio ng'ombe waliokamatwa, sio mifugo, walikamatwa watu na watu wana haki. What we demand, hata sasa hivi tunachoandamania ni kwamba we demand our justice, tuna demand haki zetu za msingi. Kwa nini wanaachiwa tu randomly na sisi tunakubali tu? Kitu kingine, walifunga kanisa la Gwajima. Kanisa limefungwa kwa mujibu wenyewe, walileta mpaka wakaorodhesha na vifungu vya sheria kwa nini wamelifunga lile kanisa. Maana yake nini? Kuna sheria, kuna kanuni ambazo zilivunjwa, na tunatarajia kwamba wanavyolifungua kanisa lazima kuna kanuni ziwe zimefuatwa. Je, kanuni hizo zimefuatwa? Kwa nini nafunguliwa tu randomly? Ni kweli tunataka watu wasali, but there is a moment we need to stand at the country kwamba huu uonevu wa kwamba mtu anaamua tu kwamba leo nalala ninaamka nafunga kitu fulani, nitafungua mke wangu akinifurahisha. No, thank you. This is the country. Tunahitaji kukaa. Kuna watu wamesoma sheria, mtusaidie jamani, sisi ambao hatujasoma hata darasa la kwanza, mtusaidie, nyie ndo wasomi eh? Sio kwamba mtu analala tu anaamua kufunga watu jela na wabambikia makosa ya uhaini. Akiamka nimewasamehe, nimelala nimeamka vibaya, ninaamua kufunga kanisa. Akiamka anaamua kufungua kanisa. How tutaishi hivi mpaka lini? Naomba jamani, mtu mwenye uelewa mi sijalala kabisa, yani mpaka sasa hivi yani natamani kulia nikifikiria hivyo. Tundu Lissu ni mtu mzima kabisa, alikuwa na uwezo wa kukubali msamaha akaachiliwa. Kwa nini ameamua kubaki gerezani? He know his right, anaijua haki yake kama binadamu akiwa kwenye nchi yoyote, hata kama inaongozwa kidikteta, bado so long as tuna utawala ambao tuna kitu kinaitwa katiba, lazima katiba ifuatwe. Wanaachiwaje kwa amri tu? Maana yake DPP aliwafunguliaje hayo mashtaka ya uhaini? Kwa sababu mpaka mtu unaenda kumsomea shtaka mahakamani, tafsiri yake ni